Kakusudia kuja kumuua. Alikuja na kisu chake kutoka kwake, kapanda nacho kwenye gari kisu.
Hatua kwanza, si mpaka sasa hivi tunamtazama mdogo wetu. Hatua ndio zinaenda serikali, lakini mdogo wetu muhimu.
Matukio ya uvunjifu wa haki za binadamu yamekuwa ni kiza kilichokosa mwanga visiwani Zanzibar. Mtazamaji wa ASAM Online TV, tunakuletea mkasa wa mwanamke mmoja anayejulikana kwa jina la Maimuna Saidi mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa Chukwani, wilaya Magharibi B Unguja, ambaye amejeruhiwa na mke mwenziwe anayejulikana kwa jina la Hadija Shabani kwa kumkatakata na visu katika sehemu mbalimbali ya mwili wake, na kwa sasa yupo hospitali ya rufaa ya mkoa mjini Magharibi Unguja Lumumba akipatiwa matibabu. Na hapa tunazungumza na familia ya mwanamke huyo ambaye yeye ameshindwa kuzungumza kutokana na hali yake kutokuwa nzuri.
Kwa kitendo alichofanyiwa mdogo wangu, sote katika familia imetuathiri sana, na mpaka sasa hivi hali yake si nzuri. Na naomba mashirikiano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ichukue hatua yoyote kwa kulifuatilia hili suala lisiendelee kwa watu wengine, maana limetusikitika sana. Mpaka sasa hivi hali yake mdogo wetu haiko vizuri sana. Chanzo, mdogo wangu alitoka na mume wake katika safari kwenye kikao. Katika alipotoka kwenye kikao, sasa ile mke mwenzie hata sijui mume alimpigia hatujui. Almuhimu aliingia kwenye gari mpaka kwa mdogo wangu kwake ndani, anamwambia ashuke kwenye gari kama alivyoeleza mwenyewe. Kushuka yeye hataki, mdogo wangu hajajua kama alikuwa na kisu. Kwa hajajua kama ana kisu, yeye anafunga mlango anaenda zake ndani, akaanza kumjeruhi kwenye mgongo, kachonwa kila pahali kama anavyo, usoni kamjeruhi sana, mikononi. Alimoja anasikitika sana. Hali yake si nzuri mpaka sasa hivi. Hivi tulivyo leo asubuhi hali ilichange. Jana kidogo aliongea, lakini asubuhi leo hali ilichange. Sote tukatafrani, tukaitana hapa kama ndo mnavyotuona tupo. Mpaka sasa hivi hali yake si nzuri kwa hivyo. Hatua kwanza si mpaka sasa hivi tunamtazama mdogo wetu. Hatua ndio zinaenda serikali, lakini mdogo wetu muhimu. Awe mzima tunataka, ndo tunalolifuatilia sasa hivi. Hatujasikia ugomvi mpaka sasa hivi hatujasikia. Wao ndio jua tu labda kwenye, lakini yeye hana tabia hiyo. Ugomvi hana. Maana ingekuwa na ugomvi na yeye angempiga. Lakini yeye kamwacha tu, anajikinga yeye mwenyewe tu. Ndio maana ile mikaruzo ya mikono alikuwa anajikinga usoni sana, akamjeruhi sana usoni.
Tukio kama hili labda lishawahi kutokea baina yake na yeye?
Ndio kwanza mwenyewe tumeshangaa kwa nini imekuwa hivi. Na kwa nini mpaka impelekea mwenzie kumfanyia hivi.
Mimi kama dada wa Maimuna nimekaa nyumbani, nimepigwa simu na watoto wanawe kule wapo, wakaniambia anti, huku mama kapigwa, anapigwa na Hadija, kapigwa visu, sasa hivi wanatoka nenda za polisi. Hasa na mimi hapo ndo nimetoka nimefuata, nampigia simu mumewe ananiambia ndo tuko polisi sasa hivi, lakini tunaelekea hospitali. Na mimi ikabidi nikaenda zangu hospitali, nikaenda pale kuja ndo namkuta yupo theater anafanyiwa matibabu. Kwenda namtizama, hali si nzuri, yani hana fahamu. Mpaka siku ya pili kupata fahamu yake ndo angalau kawa afadhali kupata kuweza kula, lakini mwanzo alikuwa hali hafanyi chochote. Kusema kweli hali ni mbaya, tena mbaya sana, yani kamwathiri vibaya, uso wote, mgongo, mikono kashonwa moti mpaka vidole vya mikono vyote vimeshonwa. Kusema kweli mwanamke kakusudia labda tuseme kumuua kabisa, hajakusudia kuja kugomvi, labda agombane tu lishe, kakusudia kuja kumuua. Alikuja na kisu chake kutoka kwake, kapanda nacho kwenye gari kisu, na mumewe alikuwepo na kashajua kama hawa watu wako wawili na hawapatani, maana hana kawaida ya kuendeana. Sasa yeye kashajua, kashakuja naye pale, yani ni kumwacha na yule mwanamke au kumwacha yule akatoka naye huyu mdogo mwingine akamwacha yule na kwake. Yeye kaingia ndani kawacha hawa na ugomvi wao. Kwa hiyo ndio hivyo wamepigana, matokeo yake ndio kama hayo. Kwa serikali naomba sheria ifuate hatua yake, imsaidie, maana wao ndo kama hivyo wanajigamba sana, kama wako sasa hivi wanataka kumtoa, na huku huyu mgonjwa yuko hali mbaya. Saa nyingine anaweza kuzungumza vizuri, saa nyingine hali inapanda na kwa si nzuri.
Tukio hili linamfikisha mkurugenzi wa idara ya maendeleo jinsia, wazee na watoto, Siti Abasiali, na anaelezea hatua alizozichukua baada ya kupata taarifa hii na kutoa wito kwa jamii ili kujiepusha na vitendo vya udhalilishaji.
Tumefika hapa ghorofa ya 4 katika hospitali ya Lumumba mara baada ya kupokea tukio ambalo la mama mmoja aliyejeruhiwa na mke mwenziwe kwa kucharangwa visu. Tumekuja hapa kuja kumwangalia.
Kwa kweli tuseme ukweli, hali bado haiko vizuri, na tunamwombea kwa Mungu, Mungu amjalie, ampe afueni. Lakini sisi kama wizara na kama serikali tunapinga vikali vitendo hivi na matukio haya ya kigaidi. Sisi tunasema matukio ya kigaidi kwa sababu haiwezekani jinsi alivyopigwa hivi visu inaonyesha moja kwa moja ilikuwa dhamira ni kumtoa roho. Kwa hivyo mimi ninaomba sana wananchi wetu, wanawake na wanaume, vizee na vijana, lakini pamoja na makundi mbalimbali, tuwe tunaoneana huruma, tuishi kwa kupendana, tuishi kwa kuthaminiana, lakini tuishi tukiona kuwa chochote tutakachokifanya ambacho kiko kinyume na sheria, basi serikali itachukua mkondo wake na sheria zitatekelezwa. Mimi niseme tu suala zima la ugaidi ambalo linatokezea katika jamii, ni lazima wanajamii turipoti, na sio kuripoti, tukubali kutoa ushahidi. Hii kesi iliyotokea, tuseme ukweli, kama wananchi tuliona hili tukio, tutakuwa tayari kutoa ushahidi, basi tuamini kuwa tukio hili watu waliofanya hili tukio watachukuliwa hatua. Lakini kunyamaza kimya kwa tukio kama hili, tunampa nafasi mtuhumiwa aendelee kufanya matukio mengine mbalimbali. Kwa hivyo ninatoa wito kwa jamii, linapotokezea matukio yoyote ya ukatili, basi tujaribu ku raise na tuzungumze kwa watu mbalimbali, tutoe taarifa kwenye vyombo vya habari, tutoe taarifa kwenye vyombo vya polisi ili mtuhumiwa aweze kuchukuliwa hatua. Hilo la mwanzo. Lakini la pili niseme, wananchi wengi wanadhania suala la udhalilishaji ni kubaka na kulawiti, lakini tutambue kuwa yako matukio kama haya. Hii ni jumla ya udhalilishaji, kumdhalilisha mwanamke mwenzio kwa sababu tu muko mumeolewa watu wawili katika nyumba moja. Sasa niseme tu kuwa tukio kama hili kama serikali tunalilaani, kwa sababu unapofanya tukio la kusababisha kifo, sisi tunasema hiyo ni jinai, na kesi za jinai mara nyingi zinakuwa hazina dhamana. Kwa hivyo tukio kama hili lililotokea, kwa kweli sisi tumeridhia mikataba mbalimbali ya kimataifa juu ya haki za binadamu, na tukio lililofanyika ni uvunjifu wa haki za binadamu. Kwa kweli haliko sawa, na ndio maana tukasema kama serikali na kama wizara ambayo imepewa mamlaka ya kusimamia masuala mazima ya wanawake na watoto, tutaenda nalo kuhakikisha kila aliyewajibika na aliyesababisha hili jambo basi anachukuliwa hatua.
Kwa upande wa Daktari Yasin Hamisi Mohamed aliyempokea mgonjwa huyu, anazungumziaje hali yake kwa sasa?
Tuliopokea mgonjwa ambaye kwa taarifa ambazo tulizipata kwa jamaa zake kwamba alipigwa, na bahati nzuri siku ambayo tulipokutana naye alikuwa katika hali kidogo tete, lakini alikuwa kapata sehemu tofauti tofauti kupigwa damu, na nashukuru kwamba tulicontrol na tulishona zile nyuzi ambazo alipomia, na mgonjwa hadi sasa anaendelea vizuri, hali yake ni nzuri, kila kitu kwa control, na anaendelea kwa hali ambayo tunategemea insha Allah taala ndani ya masiku ya mbele atapewa ruhusa ya mgonjwa kwenda katika shughuli zake za kijamii kama kawaida. Ndiyo, katika sehemu ambazo alipojeruhiwa ni sehemu ya upande wa kichwani na baadhi ya sehemu katika upande ya mgongo pamoja na mkono, ila katika kile ambacho kikubwa zaidi ni sehemu ya upande wa kichwa kidogo ilikuwa ni iko kubwa, lakini sema nashukuru kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama haijaenda deep sana, ilikuwa just superficial na tuliweza kuicontrol ile bleeding kwa maana damu pasi na shida yote ile pale. Wito wangu kwa jamii kiujumla, matukio kama haya tuitahidini kwamba tu control hasira zetu na tutafute njia ambayo suluhisho la sahihi ili kutatua matatizo ambayo yanatokezea katika jamii. Tusichukue hasira mkono mwetu, kwa sababu hasira ni hasara, wanasema Waswahili, na mara nyingi tukitumia hasira mkono mwetu athari zitakazokuja ni kubwa zaidi kuliko tukitumia hekima katika kutatua matatizo ya kijamii ambayo yanatokezea katika jamii yetu.
Mpaka sasa mtuhumiwa wa tukio hilo Hadija Shabani ameshikiliwa na jeshi la polisi katika kituo cha Mazizini mkoa Mjini Unguja. Mtazamaji, usiache kuendelea kufuatilia matukio ya ASAM Online TV ili kupata habari na matukio mbalimbali yanayoendelea kujiri. Safia Hussein, ASAM Online TV.